Zangu viongozi wa dini, ukiangalia tukio hili lilivyotokea unaweza kuona matendo ya Mungu. Na mimi nimetafakari sasa, imenirudia tangu ile siku ya kwanza mpaka leo. Ukiangalia namna ajali ilivyotokea na namna ambavyo wamejitokeza Wasamaria kuokoa kwenye ile ajali, namna ambavyo hata miili ile ilivyoletwa Karatu, namna ambavyo watu walivyojitolea kutoka Karatu kuleta miili ya Arusha, namna ambavyo hata hawa watoto walivyoweza kupata msaada wa Samaritan Sports na STEM na mpaka leo wako shule. Ukiangalia namna ambavyo tukio lile lilishughulikiwa na serikali, namna ambavyo hata mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais alivyotoa maelekezo kwamba msiba huu ni wa kitaifa, namna ambavyo mkuu wetu wa mkoa na sisi wengine tulivyojitolea na wananchi wa jiji la Arusha, tukio hili imeleta umoja katika mkoa wetu wa Arusha. Na matendo haya ukiangalia ni mpango tu wa Mungu. Najiuliza ni kwa nini ile ajali inatokea alafu hawa kina Jennifer walikuwa wa kwanza kufika pale? Ni kwa nini ajali ile inatokea na hawa watoto wanapona? Ni kwa nini kila mtu aliguswa na ile tukio? Hii yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Nimeona kwenye tukio hili namna ambavyo kila mtu aliguswa kiroho na namna misaada ilivyotolewa. Wananchi wa Karatu ambao hata hawajui hao watoto namna walivyojitoa, madaktari. Hii kwangu mimi inanionyesha matendo makuu ya Mwenyezi Mungu. Lakini angalia namna ambavyo watu wamejitoa, wamejitolea. Hawa na Mheshimiwa Nyalandu kuhakikisha watoto wanaenda kutibiwa. Ni miujiza tu. Wala hakuna kamati iliyokaa, wala hakuna hata, yani hamna hata vikao, ni mambo tu yanatokea. Leo wako shule hao waliobaki. Lakini katika matendo haya makuu ya Mwenyezi Mungu katika tukio hili, shetani hakukaa mbali. Wako waliokejeli, wako walionena mabaya juu ya shule, wako waliokejeli hata uongozi wa shule. Hata sisi viongozi wa serikali tulifarakana juu ya tukio hili. Mahusiano yetu yalivurugika. Miongoni wetu wako waliotaka kujitukuza kibinafsi kwa sababu ya utukufu wa hapa duniani kwa ajili ya tukio hili. Wako wengine ambao viongozi wa dini tumepata misukosuko ya kulala polisi. Hii yote ni shetani alitaka kuingilia matendo makuu ya Mwenyezi Mungu juu ya tukio hili. Lakini baada ya mwaka mmoja leo, viongozi wa dini mmenena. Kila aliyenena mabaya juu ya tukio hili, kila aliyekejeli, hata watoto wetu kwenye shairi wamesema, kila aliyetaka kujitukuza kibinafsi kwa ajili ya tukio hili, kama tulinena vibaya na tulitenda vibaya, leo basi iwe siku yetu ya kumbukizi na kusamehana na turudi kuwa wamoja. Tukio hili liwe kumbukumbu ya kuturudisha vizuri kwa yale ambayo yalitutokea. Si mimi binafsi nimesamehe, jeshi la polisi nimewasamehe, na wale ambao walitaka kutumia jina hili kujitukuza, leo iwe siku ya kutubu, kwa sababu ajali hii haikupangwa wala misaada hii iliyotokea haikupangwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii pelekee salamu Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wa kuchukua msiba huu kuwa msiba wa kitaifa. Mshukuru, peleka salamu hizi kwa makamu wa rais aliyeongoza jopo la viongozi wakuu wa serikali katika tukio hili zima. Tumshukuru mkuu wa mkoa kwa jitihada na namna ambavyo pamoja na mengine yote, lakini mwisho wa siku tulifanikisha tukio hili. Pengine shetani alitaka kujitukuza miongoni mwetu, Lakini mimi nasema ameshindwa. Ndio maana jambo hili lilienda vizuri, na leo tuko pamoja, tuko na wazazi wetu, tuko na watoto wetu, tuko na viongozi wetu.